Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa KENZO ATSUSHI. Nikusii uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa usaidizi zaidi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Linaongozwa na Mchungaji Obedi Katunzi chini ya Nabii Aston Adambaya kutoka Kongo. Kwa mawasiliano zaidi, jinsi ya kufika kanisani ama kwa usaidizi wowote wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa KENZO ATSUSHI akiwa nchini Kongo. Aliishi katika jiji la Auckland, New Zealand, na aliishi katika nchi hiyo kwa amri ya Mungu. Alimwacha mchungaji msaidizi Derek atunze makao makuu huko Marekani. Hakujihusisha na kanisa na akawa na wasiwasi kuhusu kazi kwa kuwa alikuwa peke yake ulimwenguni kote. Alipoteza mke wake na aliishi peke yake. Ataeleza ushuhuda huu kwanza kwa kuombea wasikilizaji waimarishwe. Bwana Mungu, uwape watu wako nguvu ya kustahimili mateso. Bwana ndiye nguvu yetu na kimbilio letu. Fanya upya nguvu za kila mmoja na neno lako litie nguvu kwa watu wako. Nguvu zako ziwatie motisha na kuamsha maisha yao ya kiroho, ukiwapa uwezo wa kufanya kazi yao. Bila uwepo wako maishani mwetu, tusingekuwa na nguvu. Nguvu zetu ziko kwako Bwana. Nguvu zako zinatupa imani, uthabiti, na wala usituache kutetemeka na kumkana Bwana. Tuko salama mikononi mwa Bwana. Watu wako wasianguke wala wasiyumbe. Wasaidie watembee katika njia zao nyembamba pasipo kujikwaa, bali washike mikono yako yenye nguvu. Amen. Bwana alimfunulia kwamba ni lazima afanye mission katika nchi inayoitwa Kongo. Wakati Bwana alimwambia, aliona maono ya yeye kuingia Afrika. Anga ilichafuliwa na mapepo, walionekana kama mawingu ya panzi. Alimuona pepo mkubwa wa jeshi la mapepo likimkimbilia yule pepo mkuu na kusema, "Mfalme, KENZO ATSUSHI yuko hapa." Pepo huyu mfalme alisema, "Ni mtu gani huyu aliyesababisha mapinduzi katika ulimwengu wa roho?" Na wale mashetani walianza kusema juu ya umaarufu wangu huko nilikopita. Mfalme wa mapepo akasema, "Kwa nini uogope? Sisi ni wengi." Niliona wakati pepo wengine walikuja kwa mfalme wao na kusema, "Yeye si mtu yoyote, ana kikosi cha malaika kando yake. Popote endapo mbingu iko upande wake. Hatukuwahi kumuua ili kumtoa katika njia yetu. Anakuja kwenye eneo letu ili kuiba hazina yetu. Hakuna kitu chenye thamani kwetu hapa duniani, wala fedha wala dhahabu. Haya yote ni ya muda. Kinachohesabiwa kwetu ni kile ambacho ni cha milele, ambacho ni roho." Na Kenzo huyu hatari aligundua kuwa roho zina thamani zaidi kuliko dhahabu yote duniani. Zinagharimu bei ya damu ya kimungu. Ikiwa ni za thamani kwa Mungu, ni za thamani kwetu pia. Missionary huyu ataenda vitani nasi kwa sababu ya nafsi hizi, na alikuja kuwapinga. Ni nini kinachoweza kumfanya mtu ashindwe katika ulimwengu wa kiroho wakati ana Mungu maishani mwake? Anaweza kuwa mdogo sana, lakini Mungu wake ni mkuu. Baada ya ufunuo huu, Bwana alimuonyesha katika muono. Alichukua ndege na kushuka katika jiji la Kinshasa, Kongo, Afrika. Alikodi hoteli apate kukaa, na Bwana alimwambia kwamba mchawi yuko mahali hapo. Katika maono aligundua kuwa mchawi huyu aliruka na kutembea bila kuweka miguu yake chini. Watu walishangazwa na nguvu za mchawi huyu. Ni mimi tu niliyekuwa naona mapepo wawili yaliyomfanya aruke. Pepo mmoja alimshika mkono wake wa kushoto na pepo mwingine alimshika mkono wake wa kulia na kumsimamisha hewani. Bwana alinionyesha katika maono pepo wawili waliofanya kazi katika maisha ya yule mchawi.
Katika maono alimwona akifanya ibada ya kujiua kwa watu kadhaa. Mwanamume mmoja aliathiriwa na ibada hii na akajinyonga kwa kamba. Alimpenda mwanamke, lakini mwanamke yule alimkataa. Alimtupia mauti. Mwanamke huyu aliliwa na wanyama ndani yake alipokuwa angali hai hadi akafa. Mchawi huyu aliahidi akasema, kama mwanamke huyu hatakuwa wangu, basi hawezi kuwa mwanamke wa mtu yoyote. Mchawi huyu alitoa uchawi wa kujiua katika akili ya kijana ambaye alikaidi nguvu zake. Kijana huyu alijirusha kutoka kwenye jengo na kuanguka chini. Mchawi huyu alimroga binti mmoja aliondoka nyumbani akiwa na ugonjwa wa kusahau. Alisahau kwamba alikuwa na familia. Aliishi mtaani hadi siku moja alijitupa mbele ya gari na akafa. Mchawi huyu alimroga kasisi wa Kikatoliki akapatwa na mshtuko wa moyo na akafa. Aliona magari yakianguka, ndege zikianguka. Yote haya yalikuwa kazi ya mchawi huyu. Aliona katika maono kwamba mtu huyu alipenda kuwafanya watu wajue. Alikuwa na kiu ya damu. Aliua watu wasio na hatia katika taratibu zake za kishetani. Mchawi huyu alikuwa akichochea mwanasesere wa kichawi, akiwafanya watu kuteseka katika taabu, magonjwa na kifo. Bwana alinifunulia kwamba watu wengi ndoa zao ziliharibiwa, maisha yao ya kifedha yaliharibiwa, vijana hawakuweza kupata wenzi wao wa ndoa. Maisha ya kiroho ya watu wengi yalifungwa mikononi mwa mchawi huyu. Ndani ya nyumba yake ya ibada, Bwana alinionyesha wenyeji wa mji. Bwana alinifunulia kwamba alifunga jiji hilo kwa nguvu za kichawi ili watu wamfuate yeye kwa msaada. Mchawi huyu alipata pesa nyingi kuwakomboa watu kutoka kwa uchawi ambao yeye mwenyewe aliwaloga. Angewafunga watu katika magereza ya kiroho ili watu hawa waende kwake, na alipata pesa nyingi sana. Baada ya maono haya, Kenzo alijua kwamba anakutana na mchawi huyu. Popote anapotembea kwa miguu yake, pepo alimwonya kwamba ingekuwa hatari sana kwa majeshi yanayotawala mahali pale. Yupo katika eneo la mapepo. Inabidi aongeze maombi yake kila siku kutoka masaa 2 hadi masaa 4 kwa siku. Alikuwa anaomba mara 3 kwa siku, lakini sasa mara 6 kwa siku. Yeye huwa makini sana katika uwanja wa vita vya kiroho ambapo anaweka miguu yake. Bwana alimfunulia jina la mchawi, jina lake Bawaka. Haikupita muda akakutana naye. Alimwona yule mtu mtaani na Roho Mtakatifu alimfunulia kuwa yeye ndiye mchawi aliyemwona kwenye maono yake. Bwana alimfunulia leo amemleta mtumishi wake pale ili kumuinjilisha mchawi huyo. Alipomsogelea alimkaribia na kusema, wewe unaitwa Bawaka. Nataka kukuambia kwamba Bwana Yesu anataka kukuokoa. Tubu dhambi zako. Yule mchawi alimtazama na kusema, yule mtu pale juu amekufunulia jina langu. Sikuwahi kumwambia mtu jina langu halisi. Watu wa mji huu wananijua kama malaika mweusi. Yesu wako lazima alikufunulia mimi ni nani na maovu ninaofanya. Unajua mimi ni mchawi, najua wewe ni Mkristo. Ninaona macho yako kama mpira wa moto hivi. Uwepo wako unanisumbua. Nishati hiyo chanya iliyo katika mwili wako ni tofauti na nishati hasi iliyo ndani yangu. Na kuomba usiniguse, niko hatarini. Mimi huwa na nguvu tu ninapoomba jeshi la pepo wabaya kuingia katika mwili wangu. Siwezi kupigana nawe sasa. Siko kwenye nyumba yangu ya matambiko ambapo nina zana zangu za kuchapa na kukupiga. Kenzo akasema, siko hapa kupigana nawe. Nilikuja kuhubiri neno kwa amri ya Bwana Yesu. Sijisikii kukuchukia. Ninahisi upendo na ninataka sana kukusaidia kupata nuru ya kweli. Yule mchawi akasema, Wakristo wote wanatuchukia, wanatutendea kama maadui wao wakufa na kuja kupigana nasi. Wanatuona sisi kama mapepo wenyewe, na unakuja hapa na usemi wako wa uongo. Unasema kwamba unanipenda. Upendo haupo. Ni udanganyifu katika ulimwengu wetu wa giza.
Tunaamini katika chuki na kulipiza kisasi na katika kifo. Niambie unataka nini na mimi? Ulikuja kufanya nini hapa? KENZO akamwambia, nimekuja kupigana vita si na wewe, bali juu ya miungu yako, nami nitaiangamiza, kwa maana Mungu wangu ni mkuu. KENZO aliposema maneno hayo, mchawi alitoa kicheko kibaya na kusema, huwezi hata kupigana nami. Utashinda miungu yangu? Sikiliza, una bahati mbaya sana wewe. Siwezi kukukalisha kwa sasa. Niko kwenye vita vya giza pamoja na wachawi wengine. Ni vita nyeusi ya mauti ambapo nguvu za watatu zinakabiliana. Niko bize sana na wachawi hawa na nitastaafu mji wangu nitakapowashinda maadui zangu. Utanifuata nitakapoangamiza hawa wachawi. Nitakuwa peke yangu na mwenye nguvu zaidi katika jiji langu. Nitawaua wale wachawi wote wanaojaribu kuniibia wateja wangu. Alipokuwa akisema maneno hayo, yule mchawi aliruka na kwenda zake bila miguu yake kugusa chini. KENZO anaeleza. Aliporudi nyumbani akapiga magoti na kuomba. Bwana alimuonyesha katika maono yule mchawi aliyekuwa amekutana naye. Alikuwa katika vita ya uchawi dhidi ya wachawi wawili. Katika vita hivi kwa ajili ya mamlaka ya eneo hilo, kulikuwa na wachawi wakubwa 7, walipigana wenyewe kwa wenyewe na miiko ya kifo. Yote haya yalikuwa ni kuongeza ushawishi wao wa kupata pesa zaidi. Katika vita hivi wachawi wanne walipigwa na uchawi mbaya. Mchawi Bawaka katika vita ya wachawi wawili ambapo walikuwa wanataka kumwangamiza, hakuweza kupinga uchawi wao na akafa. Walimpiga risasi za mauti. Sasa KENZO anaelewa kwamba ni kwa nini Bwana Yesu alimwambia amhubirie wokovu. Hata hivyo, mengi ambayo mchawi Bawaka alifanya kulinda maisha yake hayakutosha. Katika onyo hilo aliona ni kiasi gani alikuwa akifanya katika mwili wake ili kujikinga na uchawi. Kiasi gani alioga kwa mimea ili kujikinga. Katika maono aliona wakati Bawaka alipotoa dhabihu ya kiibada ya kuwaua wale wachawi wawili. Bawaka alitumia $3,000 kwa dhabihu kuwaua adui zake. Lakini wale wachawi wawili walitumia $8,000 kumuua. Mashetani walichukua sadaka ya juu zaidi, na alitaka kumwambia kwamba mashetani si marafiki wa mtu yoyote. Hawalindi wale wanaowatumikia. Bawaka alikufa katika vita hivyo vya kichawi. Leo ni vigumu sana kuwapata Wakristo ambao wangenitia moyo kufanya kazi ya aina hii. Mfanyakazi katika huduma alimwambia KENZO kwamba ni hatari kuhubiri Injili katika Afrika. Alimjibu, siko peke yangu, Mungu yuko pamoja nami. Niko peke yangu kimwili, lakini kiroho nina malaika na Roho Mtakatifu pamoja nami. Mimi ni missionary. Utume wangu sio kukaa tu katika kanisa ambalo nimelianzisha. Kazi yangu lazima ienezwe. Ulimwengu unaningoja na roho zinakufa huko nje. Siwezi kunaswa kwenye hekalu la mawe na matofali. Mtendakazi huyu alisema kuwa anajali sana maisha ya mchungaji KENZO, kwamba ni hatari sana kutembea katika maeneo ya aina hiyo. Mchungaji KENZO alimwambia, hakuna chombo cha mwanadamu na hakuna chombo cha kiroho cha kishetani kinachoweza kumdhuru. Analindwa, amelindwa na amefunikwa na damu ya mwanakondoo. Hofu haitoki kwa Mungu ili kudumaza kazi yake. Asipoenda kufanya utume, roho ngapi zingekufa bila kuokoka? Kama lolote lingemtokea litakuwa kwa idhini ya Mungu. Shetani hawezi kugusa maisha yake. Haogopi kifo, maana anakimbilia mkono wa mauti kila siku. Kifo chenyewe kinamuogopa kumvuna, kikijua kwamba ataishi mbinguni. Hakuna shetani anayefurahia kifo chake. Wanajua aendako. Wanataka awe hai ili kujaribu kumshinda roho yake. Kila siku wanapigana ili kuishinda roho yake. Akifa katika utume, kifo chake kina faida. Anataka kukutana na Bwana Yesu haraka iwezekanavyo, na anataka kuwa kando yake milele. Haogopi kile mwanadamu anaweza kumfanya. Bwana Yesu wake hakutundikwa kwenye msalaba usioweza kumwokoa. Yuko hai zaidi kuliko sisi. Kufa kwa ajili ya Bwana Yesu, kuwa na uhai wake, kuwa sadaka kwa ajili ya jina lake.
Bado hangeweza kulipa kikamilifu kile alichotoa msalabani ili kumwokoa na kutoa uzima wa milele kwa ajili yake. Kifo chake kwa ajili ya Kristo, hili ndilo jambo dogo zaidi awezalo kumfanyia. Mchungaji Kenzo anasema, anaendelea kusimulia ushuhuda wake barani Afrika. Nilipiga goti langu na kwenda kuomba. Mungu alinipa maono ya ngazi kubwa iliyoshuka kutoka mbinguni kuja duniani. Kutoka angani niliona Wakristo wengi katika hatua chache za kwanza na wengine katikati. Nilikuwa kwenye ngazi hiyo. Nilikuwa nimepanda zaidi ya nusu. Tangu kuona mara ya mwisho nilipanda hatua 30 hadi sasa. Bwana alinifunulia na kusema, Kenzo, ngazi hii ni sawa na ile Yakobo aliyoiota. Dunia na mbingu ina mishipa kwa sababu ya wateule. Yakobo alifanikiwa kupanda ngazi hizi za ukamilifu. Kutoka kuwa mdanganyifu akawa mkuu. Baba mkuu, umesimama zaidi ya nusu ya ngazi hiyo, maana umepanda hatua nyingi za kiroho, umepitia majaribu ya kila aina, umejaribiwa kwa kila jambo, na bado hukuacha kuomba na kuishi maisha matakatifu. Umepitia, kamwe hukunungunika. Lakini umeelewa yote. Umewapenda ndugu wa madhehebu mengine katika wakati ambao shetani ameweka makanisa vitani. Watu wangu wanashutumiana na wengine wanashambulia madhehebu ya wengine. Wanafikiri kwamba nitanyakua makanisa yao tu. Haya yote yamechangia mgawanyiko. Hao umati wa watu ulioona kwenye hatua za kwanza bado hawajafika katikati ya ngazi ya mbinguni. Hiyo ina maana kwamba wengi hawajajiandaa kwa unyakuo. Ngazi hii ya kiroho itatoa ufikiaji wa hekalu la Baba yangu. Kila hatua ni siri mpya. Kiti cha enzi cha Baba yangu kiko juu ya kilele cha ngazi hiyo. Kila hatua unayopanda inakaribia uwepo wake. Kadiri uwepo ulivyo karibu, nitamtuma malaika wangu kukuchukua. Umepanda hatua nyingi na kukaribia kila siku ya uwepo wa Mungu. Pazia la mbinguni limefunuliwa kwako kwa sababu uko kwenye hatua za juu za kiroho. Baada ya unyakuo huo, hata mwaka huu nitakuchukua. Uko tayari kwenda kwenye utukufu wangu. Utume huu utakuwa mtihani wako wa mwisho. Songa hatua zaidi za kiroho. Bwana Yesu alipomaliza kumwambia maneno haya, muonekano wa ngazi ukatoweka. Unyenyekevu wake wote umemsaidia kupanda hatua hizi. Lazima ujiondoe nafsi yako, ubinafsi wako wote. Kazi aliyoifanya katika misheni, alipata roho nyingi kwa kuwa na tiba, miujiza na ukombozi. Yote haya yalimfanya ajishushe. Ndugu wengi wameinuliwa kwa sababu ya utendaji wa ishara na maajabu. Biblia inasema waliofedheheshwa watainuliwa. Mchungaji Kenzo alijinyenyekesha sana hadi kufikia alipo. Wale wanaojiinua hawapandi ngazi za kiroho. Kiburi kimewazuia wengi kuinuka, na wote wanaojiinua wananyenyekezwa kwa nguvu zao. Roho Mtakatifu alimfunulia kwamba kuinuliwa kumezuia ukuaji wa kiroho. Hiyo ngazi ameiona ni njia ya wokovu, yule anayefika kileleni. Mchungaji Kenzo amehisi uwepo wa Mungu ukiwa na nguvu zaidi kila siku, kana kwamba alikuwa kando yake. Kwa kila hatua anayoipiga, alihisi kuwa karibu na uwepo wa Mungu. Amehisi uwepo huu wakati wa kula chakula cha mchana, wakati wa kuoga, kulala, kuzungumza na watu. Uwepo huu ni wa kweli sana. Mwanzoni mwa uzoefu wake hakuhisi nguvu nyingi. Sasa anahisi kama vile yuko mbinguni. Anahisi furaha kubwa sana. Alimwambia mwanawe Robert kwamba Bwana atamchukua baada ya tukio hili la mwisho. Ingawa amekuwa akiishi mbali naye, hakukubali. Alisema kwamba alifiwa na mama yake na hakutaka kumpoteza baba yake. Mwanaye alianza kuomba, kufunga ili Mungu asimchukue. Mwana wake hakuwa wa kiroho kamwe, lakini kwa sababu ya hili alijibidisha zaidi kuomba kwa Mungu. Bwana Yesu alikuwa tayari ameamua kwamba Kenzo angeondoka baada ya tukio hili. Haifai kwake kuomba ili kubadilisha mawazo ya Mungu. Safari yake duniani ilielekea ukingoni. Alipoenda kutembelea makao makuu nchini Marekani, aliwataarifu kanisa lake ufunuo wake aliyouona kuhusu kunyakuliwa kwake kuondoka duniani.
Wengi walilia. Alisema, lazima mjifunze kutembea peke yenu. Utegemezi huu wa maombi yangu, kila kitu ninachokifanya kwa ukombozi wa uponyaji, umewafanya mtulie na kuridhika. Ni wakati wenu wa kufanya mambo yale ninayofanya na kumtegemea Mungu tu. Alikaa katika nyumba ya zamani aliyoishi. Alikuwa na wasiwasi sana. Hakuona ndugu yoyote aliyeweza kuongoza kazi hiyo. Wakati anaondoka duniani, huduma yenye nguvu aliyoijenga kwa nguvu za Roho Mtakatifu ilikaribia kuporomoka kwa ajili ya kifo chake. Aliondoka Afrika na kwenda Marekani, na ilimbidi kuongea na kusanyiko lake kwamba hili lingekuwa tukio lake la mwisho na kwamba angeondoka hivi karibuni kwa ajili ya Bwana. Kabla ya kuliambia kanisa lake kuhusu kile ambacho Mungu aligusa moyoni mwake, alikuwa akiomba na alipata maono. Bwana alimwonyesha mbwa mwitu aliyevaa kondoo, na katika maono hayo alimuuliza Bwana maana hilo, na alisema, ni mchungaji msaidizi wa kanisa ndiye anayechunga kundi ambalo mmeliacha katika jukumu lake. Anataka kubadilisha mafundisho ya kweli mlioyaacha ili kuanzisha mafundisho ya kishetani. Alimtoa Derek kwenye kiti hicho, na watu wengi walimwambia kuwa Derek anatumia fursa ya kutokuwepo kwake na alikuwa anaanzisha uzushi ndani ya kanisa. Wakati huo bado alikuwa Marekani na hakuwa tayari amemchagua mtu wa kuongoza kanisa. Lakini alimwomba Mungu kuweka tayari zaidi kuelekeza. Mwana wake Robert bado hakuwa na ukomavu wa kiroho wa kuchukua uongozi. Alienda kanisani usiku na kwa mshangao mkubwa alimwona mwanamke mmoja akiwa na Biblia mkononi. Jina lake ni Emily. Dada huyu alifurahi kumuona. Alikuwa rafiki wa kike aliyekuwa naye mwanzoni mwa wokovu wake. Kisha akasafiri. Alihuzunika, lakini Mungu alimpa mwanamke mwingine wa ajabu kuwa mke wake. Baada ya miaka mingi, Emily alikuwa amerudi mjini. Alikuwa pia ni mjane kama yeye Kenzo. Walizungumza mengi usiku ule baada ya ibada. Aliporudi nyumbani, hisia hiyo ya ujana wake ilianza kuamka ndani yake. Alipiga goti na kuanza kusali kwa Mungu kumuuliza kuhusu Emily kwamba je, ni mke anayepaswa kumuoa au la. Roho Mtakatifu alimfunulia na kusema, mtu huyu hawezi kuwa mke wako. Atakuvurugia misheni yako. Ingawa amekuwa Mkristo kwa muda mrefu, lakini bado hajaokoka. Ana hasira kali sana na ya kupita kiasi. Utakuwa wa kutokuelewana naye sana. Ukimuoa utapitia majaribu na mateso makubwa. Lakini Roho Mtakatifu akamwambia, lakini chaguo ni lako. Ungebeba msalaba mmoja mzito zaidi kuridhisha hisia zako, au ungeukana msalaba huu wa dhamira yako. Kenzo akasema, Roho Mtakatifu, ninachagua kukataa hisia hii kwa ajili ya ukuaji wa kazi. Roho Mtakatifu alimwonyesha katika maono kanisa ambalo yeye ni mchungaji. Kundi la watu walikuwa wamehudhuria wakitumaini kwamba atakufa ili wachukue madaraka. Hakuweza kuona sura zao ila miili yao tu. Mungu hakuruhusu azione nyuso zao kwa sababu alijua kwamba atawaadhibu. Aliona roho ya kuchanganyikiwa ikiingia pale na kumgombanisha mmoja ili kubishana na wenzake. Ugomvi huu ungesababisha mgawanyiko na uharibifu wa huduma. Maono hayo yalileta huzuni kubwa kwa mchungaji Kenzo. Roho Mtakatifu alisema, haya yote yatatokea utakapokufa. Kutakuwa na mashindano mengi ya mamlaka. Siku iliyofuata alikutana na dada Emily na kumweleza hali yake. Alisema kwamba asingeweza kujihusisha naye kwa hisia ya kumuoa na kwamba yuko huru kuamua maisha yake ya kihisia. Moyo wake ulihuzunika, naye hakuja tena katika kanisa la mchungaji Kenzo. Alikwenda nyumbani kwake. Levili alikuwepo kumuona, akasema, nina haraka sana kufanya mission tangu ufunuo huu wa kifo chako. Kenzo akamjibu, anazeeka kila mwaka unaopita. Lazima ashindane na wakati ili kutimiza misheni kabla hajafa. Siku zake zinaisha, nafsi zinahitaji, hakuna wakati wa kufanya chochote. Wiki ijayo atasafiri kwenda Kongo, na Levili alisema, niruhusu niende pamoja nawe.
Unaweza kutangulia kwenda na mimi nikaja baadaye. Kenzo akamjibu, sawa, unaweza kwenda, lakini chagua baadhi ya ndugu walio tayari kwenda nawe. Ulimwengu. Nilikuwa na maono, nilimwona shetani akipanua utawala wake kupitia mifumo ya ulimwengu ambao ulienea kwenye pembe nne za dunia na kushinda upeo mpya. Mifumo yake ya uchafuzi wa kiroho ilikuwa katika nyanza zote za dunia ili kusababisha uharibifu mkubwa. Mfumo wake ulikuwa katika ndoa, kiroho, kifedha, kiafya, kitamaduni, kiteknolojia, kingono na kihisia. Dunia ilikuwa ya kisasa na dhambi pia. Hatuwezi kuharibu mfumo huu unaoendelea, lakini tunaweza kuondoka na kuwachukua watu ambao wako chini ya utawala wao. Watu wengi wanaotumiwa na mapepo hufanya kazi kwa mifumo hii kukua na kuongezeka ulimwenguni kote. Wanaeneza matendo maovu duniani. Shetani alifanya mapatano na watu wenye nguvu zaidi duniani ambao walijenga mifumo hii na kuweka mbinu ya shetani duniani kote kwa kubadilishana na mali na mamlaka. Mamlaka za dunia ziko chini ya mamlaka ya shetani. Anatawala kupitia serikali za dunia. Mamlaka yoyote duniani ni duni kuliko nguvu za kiroho. Yoyote aliye na mamlaka duniani anaweza kutawaliwa na nguvu ya kiroho ya Mungu au Ibilisi. Nguvu za kiserikali za ulimwengu wa kiroho zimegawanywa katika nguvu tatu. Serikali ya mbinguni inayotambuliwa na Mungu ina viongozi wa kimbingu. Serikali ya kuzimu ni mahali ambapo shetani na raia wake wanatawala serikali iliyo duniani. Inatimizwa kimwili na wanaume wanaotawala na wako chini ya ushawishi wa mashetani. Nguvu za uovu zinawatawala dunia kwa siri. Roho Mtakatifu hutawala tu kanisa ambalo halijachafuliwa na mfumo. Lakini serikali ya mbinguni iko juu ya serikali zote na inaruhusu serikali nyingine kuwa huru kufanya kazi duniani. Mifumo ya shetani hutoa uhuru wa muda kama mali, mamlaka, ukahaba, dawa za kulevya na ulevi. Nilipeleka ukweli kwenye makanisa mengi, lakini watu hawataki kutazama katika mafundisho yenye uzima. Leo wanachagua kukwama katika mafundisho ya mapepo au dhambi. Kuna njia moja tu kati ya hizi mbili. Je, unataka uwe mfungwa wa yupi? Kwa Bwana Yesu au wa shetani? Uhuru uliotolewa na Bwana Yesu pale Kalvari si wa kufungwa na ulimwengu. Tunapofanya kile ambacho ulimwengu unaamuru, damu ya Bwana Yesu inapoteza thamani katika maisha yetu. Hatuna dhabihu tena za wokovu. Tunaporudi dhambini baada ya kumjua Bwana Yesu, tunaishushia thamani damu yake. Tunakanyaga msalaba na kutema mate Kalvari, tukikataa kazi ya ukombozi. Usitumie uhuru wako ndani ya Bwana Yesu kutenda dhambi. Alifungua mlango wa uhuru wa kuishi mbinguni. Hapo tutakuwa huru kweli, bila wasiwasi, bila dhambi. Hapa duniani tutapigana ili tusiwe watumwa wa miili yetu yenye dhambi. Ni afadhali kuwa wafungwa wa Roho Mtakatifu, tukifanya yale yanayoamuru, tusiwe watumwa wa mwili. Kuwa huru si kuwafanya vile mwili unavyotaka. Dhambi inaamuru na mwili unatii. Utumwa unaanza na dhambi kuendelea milele kuzimu. Duniani utumwa ni dhambi ya mwili na anasa zake. Katika kuzimu mtu hafurahii raha ya mwili na hafanyi kile anachotaka huko. Pepo ana haki juu ya roho. Bwana alinionyesha katika maono pepo waliokaa akilini na mioyoni mwa viongozi wa serikali. Mioyo yao ilitawaliwa kuweka sheria za mateso kwa Kristo. Akili zao mbovu zilitawaliwa ili kuusalimisha ulimwengu mikononi mwa mpinga Kristo wa siku zijazo. Pia niliona kuzidishwa kwa dhambi na mapepo kutawala juu ya maisha ya kila mtu ambaye hakuwa ameokoka. Wengi hawakutaka kuacha dhambi na kuiondoa dhambi maishani mwao kwa nguvu. Ufalme wa shetani ulikuwa juu ya maisha ya ndugu wengi kupitia dhambi. Kanisa, usiupe nafasi kwa ufalme huo. Iondoe katika udhibiti wa maisha yako. Jikomboe na mfumo mbovu wa ulimwengu huu. Ondoa pepo wanaofanya kazi katika maisha yako. Jikomboe na ushawishi wa ulimwengu. Mweke Bwana Yesu kama mfalme kwenye kiti cha enzi cha maisha yako. Mwachie Bwana Yesu atawale maisha yako.
Chukua udhibiti na umruhusu Roho Mtakatifu atawale katikati yako. Epuka dhambi, majaribu na anasa. Bwana alinionyesha jeshi la mapepo kwa ajili ya serikali ya baadaye ya shetani duniani. Alichukua udhibiti wa kiakili wa watu kwa alama yake ya 666. Viongozi wa serikali walipokea mfalme wa baadaye wa utaratibu mpya wa ulimwengu. Kuto kulitenda neno. Niliona wachungaji kadhaa wakiwa na panga zao viunoni. Nilimuuliza Bwana, hii inamaanisha nini? Bwana kanijibu, hao ndio wanaojua neno na hawalifanyii kazi. Niliona mabwana na madaktari wa theolojia mikono yao ikiwa gerezani na mapepo yaliyoburuta kwenye shimo. Bwana kaniambia, wale wote wanaopata ujuzi wa kina wa maandiko na kutokulitendea neno kazi wamefungwa minyororo na mapepo na kuburutwa kwenye magereza ya kiroho ya ulimwengu huu. Nimetoa upanga wa neno langu ushinde. Wote wanaofanya neno langu wanasimamia neno maishani mwao, mapepo hayawezi kuwakamata. Maarifa bila mazoea ni matendo mafu. Bwana aliposema maneno haya, nilikumbuka mwanatheolojia Dimi ambaye aliniomba niombe na sikuwa na uwezo wa kumfundisha. Nilipoweka mikono yangu juu ya kichwa chake, pepo lilijidhihirisha. Alianguka chini na kupinduka. Nilimfukuza pepo aliyokuwa ndani ya maisha yake. Usiku nilienda kanisani na ibada ilipoisha nilifanya maombi na kijana akaanguka katika udhihirisho wa kipepo. Moyo wake ulisimama na niliona pepo akitoa roho kutoka kwenye mwili wake hadi kuzimu. Nilikemea pepo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Mpira wa moto uliotoka mdomoni mwangu na kumpiga pepo yule. Akaitoa roho ya kijana huyo. Kijana huyo alikuwa amekufa na hakupumua. Kanisa liliona hali yake ikiwa amelala chini. Alikuwa amekufa. Lakini pepo huyo alipoifungua nafsi ya kijana huyo, roho ya kijana huyo ilirudi haraka kwenye mwili wake. Alifufuka kutoka kwa wafu na kanisa zima lilimtukuza Mungu. Amen. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Basi nikusii uendelee kusikiliza shuhuda zinazofuata. Kwa usaidizi zaidi wa kiroho na jinsi ya kufika katika kanisa takatifu la Mungu Tegeta, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Kanisa hili liko chini ya mchungaji Obed Katunzi ambaye yuko chini ya Nabii Aston Adambaya. Karibuni sana.